Nithibitishia hata mimi kwenye maisha ambavyo Mungu anatubeba. Sio kila wakati Mungu anapenda kutuchukua ki mama mama. Hapana. Mungu alipowapeleka Israeli Misri utumwani, ilikuwa sio kuwaadhibu, ilikuwa amewapeleka kwa babysitter watazame wasitawanyike. Wewe ukiangalia unasema kama walikuwa utumwani. Hawakuwa utumwani. Aliwatafutia house girl wa kuangalia mtoto asiondoke. Amemwangalia miaka 430. Akamwambia haya, rudi nyumbani. Ndio maana alimwambia Ibrahim mapema sasa wataenda utumwani na watarudi. Kwani sasa ni kama alishakwambia ni adhabu hiyo. Hiyo ndio namna pekee Waisraeli wasitawanyike. Wewe unaonaje? Ukimwona Yusufu ameuza ndugu zake, ameenda huko utumwani, ameenda hapo, unaona kama vile ni adhabu, lakini Mungu anamsaidia tu kukua. Ameuza ndugu zake, amekuwa usiboi, amekuwa gerezani, akiwa kwenye mamlaka pale anaweza kukaa sawa sawa kwa sababu amepitia shuruba, kapitia vyuo vyote. Kafanya certificate ya kuchukiwa nyumbani, kafanya diploma ya uongozi kwa Potifa, kafanya degree ya uongozi akiwa Nyampala kule gerezani, alafu amegraduate kapata nafasi ya waziri mkuu kwenye nafasi. Unataka tu Mungu akupe mambo makubwa bila sababu za msingi? Haiwezekani. Mungu lazima train.